Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman.
Unaangalia Maalim Shaban Online TV. Jicho lako fahari yetu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Ikhwani wa akhwati fillah, vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala, wapenzi wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, uhayikum bitahiyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Amma ba'd, amma al-yawm, ama siku ya leo wapenzi watukufu, tunaendelea na mada yetu sehemu ya pili. Tulisema vitimbi vya mashetani dhidi ya binadamu. Tuliishia kusema kwamba wako mashetani na vitimbi vyao. Mtu yuwasomewa Qur'ani, lakini akija kusomewa anakuwa yuko vizuri, mtu anasali, anafunga, hana uchawi, hana mashetani, lakini akirudi nyumbani zile athari za kishetani zote zinaonekana katika mwili wake. Mtu wa sampuli hii anatakiwa afanye kitu gani? Mtu wa sampuli hii anatakiwa afanye kitu gani? Baada ya kusha kusomewa, mtu wa hali kama hii akawa mashetani yamemuondoka, uchawi umemuondoka, sasa anatakiwa afanye majambo kwa ajili ya kukinga vile vitimbi vya shetani. Huyu mgonjwa kuna sura maalumu anatakiwa azisome hizo sura. Hizo sura anatakiwa azisome yeye mwenyewe mgonjwa. Miongoni mwa sura hizo tutazisema hapa. Hizi sura, kama uadui huu wa shetani umelazimishwa aiza na watu waliomtuma au yeye mwenyewe tu shetani wa kijini anaamua kutaka kufanya uadui, basi soma sura hizi, wallahi kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakuwa ni mwenye kufanikiwa na vitimbi hivyo vya maluni lain. Wapenzi watukufu, jambo la kwanza natakiwa huyu mtu asome Iza Zulzilati 100 akiwa nyumbani kwake. Asome Iza Zulzilati 100. Alafu baada ya hapo asome Alamtara 100. Asome Tabbat Yada 100. Asome Qul a'udhu birabbil falaqi mara 70. Qul a'udhu birabbin nasi mara 70. Tumesema Alamtara Idha Zulzilati 100, Alamtara 100, Tabbat Yada 100, Qul huwa Qul a'udhu birabbil falaqi 73. Asome 73. Qul a'udhu birabbin nasi asome 73, sio 70, 73, 73. Hii atakuwa anasoma asubuhi kabla hajakwenda kufanya jambo lolote. Akitoka tu katika sala akaya asome, inatumika kama zaidi ya nusu saa au dakika 40, utakuwa jambo umelimaliza. Na jioni afanye uradi huu kwa muda wa siku 21 mpaka siku 41. Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na uzito wa hizi sura, basi huyu mtu yale mashetani yatakuwa ni yenye kumkimbia na hayatomfuata tena. Na yakithubutu majini wale wakiwa wakaidi, wakithubutu huyu msomaji atie nia ya wale majini, wendapo watagusa mwili wake, basi wafe hawa majini kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kitakachotokea ndio hicho hicho. Yani yule mtu ambaye anakwenda kusomewa maneno ya Allah, mashetani wale wanaondoka, sihiri inaondoka, lakini mashetani wale kwa vitimbi vyao wanakuja wanakaa nyumba ya jirani, wanamlimonti yule mtu, wanamtia madhara yule mtu, ili sasa aepukane na hii hali, ili ikome kabisa, mtu asifatwe tena na mashetani. Sasa baada ya kusha kusomewa, mgonjwa anatakiwa asome idha zulzilati al-ardu zilza. Tena ukiwa unasoma sura hizi, soma kwa nia maalumu, kwambie ya Rabbi, nasoma sura hizi, huu adui kama uko kwenye jirani, yani kwa jirani, yani shetani katoka huko kaja kuweka kambi kwa jirani, au kaja kuweka kambi kwa mchawi au kwa mtu mwenye mashetani, lengo ni dhurike mimi, basi ya Rabbi, ninasoma sura hizi kwa idhini yako na kuomba Allah, huyo shetani akigusa mwili huu na hivyo vitimbi vyake akivifanya kwenye mwili huu, basi huyo shetani afe au adhurike madhara yaliyokuwa makubwa, mpaka atambue kwamba uwepo wako Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utasoma idha zulzilati mara 100, utasoma Lamtara 100, utasoma Tabbat Yada 100, utasoma Qul a'udhu birabbil falaq mara 73, utasoma qul a'udhu birabbin nasi mara 73. Jumla hizo sura zitakuwa ni sura 5. Ni sura zenye kuangamiza uadui, ni sura zenye kuangamiza uadui. Soma hizo ndugu yangu Muislamu, ewe dada yangu, ewe kaka yangu, ewe mdogo wangu, ewe shangazi yangu, ewe mama yangu, soma hizo sura, wallahi vitimbi vya shetani vitaisha. Mtihani uliopo sisi tumekuwa ni wavivu. Mtu akishasikia haya alamtara 100 anaona nyingi ya Rabbi, lakini mtu huyo huyo yuko tayari akazungushwa makaburini na kwenye mibuyu usiku wa manane, yuko tayari. Lakini ukimwambia soma hizi sura ili ujikwamue na tatizo hili, atakwambia ustazi, hizo nyingi sana hizo. Subhanallah. Sasa kumbe tufanyeje? Hii ndiyo solution ya kukusaidia wewe ndugu yangu katika imani kutokana na mashakili yanayokusibu. Tuliishia mtu mwenye kufanyiwa vitimbi vya shetani design hiyo, na tumeeleza namna ya kujisaidia. Fanya hivyo. Na unaweza pia ukatumia maji kuyaoga kwa muda wa siku 7 yaliyofanywa ruqya ya kisheria na yaliyofanywa dua mbalimbali. Kama wewe una nguvu, una mtu ambaye watu wanatofautiana daraja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mara nyingine unaweza kukuta Maalim Shabani amsomea mtu aya moja anapona, mwingine anaweza akasoma aya 100 na mtu asipone. Au mara nyingine Maalim Shabani pia huyo huyo anaweza akamsomea mtu aya anaweza kusoma Qur'ani nzima na bado mtu asipate shifa. Shifa haja kupata kwa kusomea Surat al-Fatiha moja, kwamba shifa min Allah. Allah ndiye anayemponyesha mja wake. Mwanadamu anakuwa ni sehemu tu ya sababu, na kwa sababu sisi Allah ametunyanyua daraja kwa daraja, huyu amemnyanyua hivi, huyu sisi kila mmoja ana namna anavyokubalika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kikubwa, la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe shikamana nayo haya niliyokueleza, na kabla hujaanza kile kisomo chako cha kumwangamiza huyu jini, basi kuna sura unatakiwa kuna adhkari unatakiwa uanze nazo. Insha Allahu Taala tutakuja kuzieleza zile adhkari kutokana na muda hautoshi inshallah. Kipindi kijacho adhkari ambazo utatakiwa uzifanye kipindi wazisoma hizi sura. Mwenyezi Mungu akitupa nguvu, basi tutakuja kuzieleza wakati ujao. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani, sina la ziada hapa. Tuna Mao Shifa, yale watu wanasema wanataka Mao Shifa yapo tayari, yalikwisha, lakini alhamdulillah sasa yapo tayari kwa wale wenye shida ya Mao Shifa. Mao Shifa yako tayari. Haya ni maji ambayo Mwenyezi Mungu ameyatia nuru yake kwa huruma yake na mapenzi yake. Tumesomea visomo na dua mbalimbali, lakini Allah ameyatia baraka haya maji. Wallahi mtu mpaka mtu mwenye jino akisukutua maji haya jino la poa, mwenye macho akiweka kwenye macho, macho ya poa, mwenye kichwa akipaka kichwa, kichwa cha poa. Na imefikia hatua maji haya mtu karashia ndani mwake mwanga akanasa humo humo. Allah mwenyewe huruma yake na mapenzi yake ameatia baraka haya maji kwa nguvu zake. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani, sina la ziada, nasema wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila liqa.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.